Bwana Yesu asifiwe, ndugu wapenzi katika Kristo, mahali pote mlipo. Neema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo ziweze kuwa pamoja nasi. Siku ya leo asubuhi nahitaji kidogo kuzungumza kuhusu hali ya kimaisha ya watu ambao saizi watu wanazidi kuiacha msingi wa imani na kutembea katika matakwa yao wenyewe. Kuna andiko katika kitabu cha Ayubu sura 14 na mstari wa kwanza inasema ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi na zimejaa taabu. Sasa kila mwanadamu ambaye anaishi katika hii dunia, hakuna yule ambaye anaweza akawa na maringo kiasi yenye anaweza akajikuta anajiona ya kwamba hawezi akatoka katika ulimwengu huu, bali Biblia inasema ya kwamba kila mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, si nyingi kabisa. Kwa hiyo wanadamu wote wote ambao wanaoishi katika dunia hii, kuna mahali ambapo panatungoja na mahali hapo panaitwa kaburi. Na huko kaburini tumeona watu wengi zaidi wanakuwa wakienda katika mazishi. Kuna baadhi ya watu ambao vile vile tumeona wamezikwa, na kwa wale ambao waliozikwa hakuna hata mmoja alizikwa na kile alichokuwa nacho, mfano gari, nyumba, hakuna hata mmoja amezikwa na kitu ambacho alichokuwa nacho. Lakini ndugu yangu, wakati ambapo utajikuta kweli uko unatafuta, shughuli ya maisha inakufunga, unatafuta manyumba, unatafuta magari, lakini pale ambapo utakapoingia kaburini hakuna hata kitu kimoja ambacho utaenda nacho, bali vyote utaviacha katika ulimwengu huu. Ila kile ambacho utaingia nacho kaburini wakati huo itakuwa ni matendo yako tu, matendo yako, kile ambacho umetenda, kile ambacho umetenda wakati ulipokuwa kwa hai, matendo yako ambayo umetembelea wakati ambapo ulikuwa uko mzima, ndicho utakachoingia nacho kaburini. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Ufunuo sura 14 na mstari wa 13 nasema, heri wafu wafaao katika Bwana wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao ndiyo yanayofuatana nao. Kwa hiyo kile ambacho kitakachokufuata huko kaburini, Biblia inasema ya kwamba ni matendo yako. Haijalishi wewe ni tajiri wa namna gani, haijalishi wewe una bilioni ngapi ndani ya akaunti yako, lakini Biblia inasema kaburi itakapokupokea, kile ambacho kitakufuata kaburini ni matendo yako. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na kuendelea pale. Biblia inasema kwamba wale waliokufa katika Kristo ndio watakaofufuliwa kwanza, wale ndio watakuwa wa kwanza kufufuliwa. Kwa hiyo kila mtu ambaye anayeamini ya kwamba kuna ufufuo ya wale waliolala mauti, basi ujue ya kwamba ufufuo wa kwanza kabisa itakuwa ni ya wale ambao matendo yao mema ndiyo yaliyowafuata huko kaburini, wale ambao waliweza kuchukua muda wao mchache ambayo Mungu aliwapea hapa duniani wakimtumikia Mungu, wakaweza siku zote kumshukuru Mungu na wakazidi kutenda mema katika hali ya Kikristo. Basi Mungu anasema ya kwamba hao watu hao ufufuo wa kwanza ni yao. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikujulisha ya kwamba Siku zile ambazo chache Mungu aliweza kukupatia hapa duniani, tumia hayo vizuri kwa ajili ya kutenda mema. Tumia siku ile vizuri kwa ajili ya kutenda mema. Wewe ambao unatenda mabaya, ni vizuri uweze kurekebika, kwa sababu siku zako za kuishi si nyingi. Siku zako za kuishi duniani ni chache. Katika ulimwengu huu tulikuwa na watu mashuhuri, tulikuwa na watu matajiri, watu waliokuwa wakijua kupambana katika hali ya kimaisha na walikuwa na pesa nyingi, lakini hakuna hata pesa yake moja iliweza kumsaidia mtu wowote. Kuna watu ambao walikuwa na pesa nyingi tena nyingi tena nyingi ambazo wewe ukishapewa unaweza ukala mpaka siku yako ya kufa. Kwa hiyo zile pesa ambazo wamekuwa nazo, magari ambazo walikuwa wakijinunulia na manyumba ambazo walikuwa wakinunua, hakuna hata kimoja kilichowaziwia ili kifo isije ikampeleka. Tulikuwa na rais mstaafu ambaye alikuwa anaitwa Peter Nkurunziza, lakini wakati ambapo tunapoongea saa hizi ameitwa marehemu. Ukitizama vizuri, alikuwa na magari, alikuwa na manyumba na alikuwa akishajiwekea hela nyingi tu kwenye akaunti yake, lakini hakuna hata kitu chake kimoja ambacho kimeziwia kifo kisije kikampeleka. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi 49 na mstari wa 7 inasema ya kwamba hakuna mtu anaweza akalipa fidia kwa ajili ya nafsi ya ndugu yake. Baba yako hawezi akakusaidia wakati ambapo kifo kinakuhitaji. Kitu ambacho nitakwambia kwamba hakuna mahali pa kukimbia kifo. Kama kifo kingelikuwa watu wanaweza wakajificha, basi tungeliona watu wengi matajiri wakishapanda ndege ili wajifiche kifo. Lakini unapata ya kwamba katika utajiri wao, hata katika utajiri huo kifo bado kinawapata. Lakini swali ni je, ni kitu gani ambacho kitakufuata kaburini? Biblia inasema ya kwamba ni matendo yako. Yale matendo ambayo ulikuwa ukiyatenda ulipokuwa hai, hayo ndiyo yatakayokufuata kwa kaburini, ndugu yangu. Na kaburini huko hakuna kuongea wala hakuna hata kuhubiri, lakini Biblia inasema ni mahali pa ukimya, ukungoja siku yako ya kuhukumiwa ili upate uzima wa milele au upate moto wa milele. Sasa ndugu yangu, napenda kidogo nikwambie kitu, ni kwamba maisha ya milele unaweza ukayatengeneza kwa maisha tu haya machache ambayo Mungu amekupatia hapa duniani. Kwa sasa watu wanazidi wakijazwa kiburi na wapo hai, wanazidi wakimtukana Mungu na wapo hai. Wakati mmoja Yesu alipokuwa hapa duniani, mtu mmoja alimjia akamwambia, nifanye aje ili niingie katika ufalme wa milele? Yesu akamwambia, unazijua aje amri? Ya mtu yule akamwambia, ninazijua amri tangu utotoni, ninapungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, wenda ukauzishe vitu vyako vyote na uwagawie wa maskini, kisha uje unifuate. Lakini mtu huyo akaona neno si nzuri, uso wake ukakunjamana, hakuweza kabisa kuachana na vitu vile alivyokuwa navyo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa leo hii ni watu wangapi ambao wamefungwa kwa ajili ya mali wanaokuwa nayo na hata hawana muda ya kumtumikia Mungu kwa sababu ya mali zao. Watu kama hao, Biblia inasema ni rahisi ngamia kuingia kwenye tundu la shindano kuliko watu kama hao kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Usichukue kile ambacho uko nacho kikuangamizie maisha yako ya milele. Gari uko nayo au nyumba uko nayo au mali yasikuangamizie maisha yako ya milele. Lakini kila hali ambayo uko, wewe uko masikini, mtukuze Mungu. Ukiwa uko tajiri, mtukuze Mungu, maana siku zako za kuishi sio nyingi. Siku zako za kuishi kabisa si nyingi, ni siku chache ambazo Mungu amekupatia, na kaburi bado inakusubiria mpendwa. Wewe niambie, ni watu wangapi ambao unajua ambao walikuwa wakishatajwa duniani, dunia nzima inatetemeka, lakini saizi hawaishi tena, wapo duniani, wameitwa marehemu. Wewe ambaye bado hujafariki, Ni kitu gani ambacho unahitaji kikufuate huko kaburini? Ni matendo yako mazuri au ni matendo yako mabaya? Kwa hiyo tenda mema wakati ambapo unapoishi, mtumikie Mungu wakati ambapo unapoishi, maana kuna siku ambapo utaingia kaburini. Kama Yesu hata kupata wakati ambapo utakuwa hai, wakati ambapo Yesu atakapofunulia, wale ambao atakaowafufua wa kwanza ni wale ambao matendo yao yalikuwa ni mema, wale ambao walimtukuza Mungu wakati ambapo walikuwa wangali wazima, na wale ambao walikuwa wakifanya anasa katika siku zao zote za walipokuwa hapa ulimwenguni, bado nao wana mshahara na mshahara wao ni wa moto wa milele. Jua ya kwamba wakati wote ambapo utakuwa ukitenda mabaya, hayo matendo yako mabaya utakapokuwa ukizikwa, matendo hayo mabaya ndiyo yatakayokufuata kaburini. Lakini wakati ambapo utakuwa ukitenda mema, ujue ya kwamba matendo yako mema hayo yatakufuata nayo kaburini. Na wakati Yesu atakapokuja, ndugu yangu naamini atakufufua, dada yangu atakufufua, baba yangu atakufufua. Maana Yesu anasema ya kwamba mimi ndiyo huo uzima, mimi ndiyo huo ufufuo. Watu wote ambao wanaoniamini hata kama watakuwa wamekufa wataishi tena. Sasa kwa saa hizi sijui ya kwamba ninaongea na yule ambaye anaamini kuna ufufuo wa wafu, sijui ninaongea na yule ambaye anaamini kuna kifo, lakini kitu ambacho ninachojua, yule ambaye ninaongea naye awe ni Muislamu, awe ni Buddha, awe ni Mkristo, awe ni Hare Krishna, anaamini ya kwamba kuna ufufuo wa wafu na kuna kifo. Bwana Yesu atusaidie sana kabisa. Ndugu yangu, niliona kabisa siku ya leo niweze kuzungumzia jambo hili, maana kuna watu wengi ambao wanazidi kupoteza maisha yao ya hapa duniani na bado wanazidi kuipoteza maisha yao ya milele. Imagine, Biblia inasema ya kwamba siku za mwanadamu za kuishi ni miaka 70 na akiwa na nguvu ataishi miaka 80. Kwa hiyo mimi saa hizi nina miaka 26, ninabakiza kidogo nusu niondoke duniani. Sasa wewe una miaka mingapi na unabakiza miaka ngapi? Maana Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura 90 na mstari wa 10 inasema siku za mwanadamu za kuishi ni miaka 70 na akiwa na nguvu anaishi miaka 80. Sasa wewe una miaka mingapi na unaona unabakiza miaka ngapi? Na miaka ile unayobakiza unataka kuitumia namna gani? Kwa ajili ya kutenda mema au kwa ajili ya kutenda mabaya? Lakini mimi kitu nitakusihi ni vizuri miaka ambayo unayobakiza uweze kumtumikia Mungu, ndugu yangu. Maana kumtumikia Mungu kuna mshahara mzuri sana, na mshahara wake ni uzima wa milele. Wakati mmoja Yesu aliulizwa na Petro katika kitabu cha Mathayo 19 na mstari wa 27 pale. Yesu aliulizwa na Petro ya kwamba sisi ambacho tumeacha vyote tukakufuata, utatupa nini? Yesu akamwambia kwamba nyinyi ambapo mtakapokaa kwenye kiti cha utukufu wangu, ninyi nanyi mtaikaa kwenye viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za wana wa Israeli. Na kila mtu wowote aliyeacha mume au mke, aliyeacha watoto vile vile, aliyeacha mashamba, yeye atalipwa mara 100 na atapokea taji ya uzima wa milele. Sasa ni lazima ndugu yangu uweze kubadilika, na uweze ukabadilishwa na mtu. Lazima wewe ubadilike mwenyewe, maana kaburini na mwingine na mama yako, kaburini ya mwingine na baba yako, kaburini unaingia peke yako. Wewe mwenyewe ndio utakayeingia kaburini, na wakati Yesu atakapoita, wewe mwenyewe ndio utakayeitika. Hautaitika na baba yako, hautaitika na mama yako, ni wewe mwenyewe ndio utakayeitika. Kwa hiyo badiliko si lenyu, badiliko ni lako mwenyewe ndugu yangu. Badilika, maana siku zako za kuishi sio nyingi, sio nyingi. Kaburi inakusubiria mpendwa, maana katika ufalme wa mbinguni wewe watakaoingia hemo ni wale waliojikana nafsi zao. Wale waliojikana nafsi zao ndio watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Nikuulize swali ndugu yangu, hivi Mobutu anaishi? Aliwahi kuwa president wa Kongo miaka ngapi? Ingelikuwa pesa ndiyo inayomsaidia mtu, basi ingelimsaidia Mobutu.
Ingelikuwa ni magari, ni manyumba ndiyo inayomsaidia mtu, basi ingemsaidia Mobutu.